Kwanza ningependa kuzungumzia swala la mvuvi. Wale viongozi wanaopewa nafasi ya kuwaongoza wavuvi waache kuwanyanyasa wavuvi wao, kwa sababu wale viongozi wanapopewa nyadhifa wanawaangalia wavuvi kama vijakazi vyao. Pili, ni waomba viongozi wa wavuvi katika pwani na Kenya kwa jumla waache kuandikisha watu ambao si wavuvi ili kupata compensation. Wale viongozi wanaandikisha watu ambao si wavuvi, wanakuja Rajabu, bwana sisi tulipo compensation pale, leta 10,000. Ukimpa 10,000 anakuweka katika register ya nini? Ya uvuvi. Anakukatia license, anakuweka wewe kama mchuuzi, kama traders. Then compensation ikija ufanye nini?
Za pungua
Unapewa. Sasa kwa mfano kama kuna bandari pale Changamwe inaitwa Kitanga Juu, ina member 690, that's 700. Wavuvi wako 160 wanaume, traders wako 180 wachuuzi, mama karanga wako 350, that is 690. Lakini je, production iko vipi?
hapo hapo.
Kwa siku hakuja hata samaki kilo 20. So hawa wavuvi 160 wanafanya kazi gani? Hii ni kazi ya county. Narudi tena, director wa county atakana ajibu maswali, kwa sababu yeye ndiye anayepelekewa data na yeye ndiye anayepelekewa hesabu ya wavuvi walioko katika BMU. Kwa hivyo kama amepewa kuna wavuvi 690 na data ya samaki haiongezeki, haulizi. Haulizi.
Lazima ulize.
Kwa hivyo amekaa tu, anapigwa na feni na AC katika ofisi. Kwa hivyo amke, atoke, aingie mashinani. Kwa hivyo wale viongozi wakiacha kuwanyanyasa wavuvi, wavuvi watafanya kazi vizuri na watajisikia wako huru.
Okay.
Pili, ningependa county government iwe itafanya head count ili imjue mvuvi halali, isije tukawa tuna ghost fisherman. La tatu, naizungumzia county government kuboresha swala la uvuvi ili kuongeza ajira, kwa sababu tukiiboresha tutaongeza ajira. Wakati tukiwa na soko za samaki, ni watu wangapi watafanya biashara katika soko za samaki? Ni wengi. Wavuvi wengi watapata nafasi ya kwenda nje, maanake chombo kimoja cha kwenda nje kuvua kinabeba wavuvi, yani baharia, kuanzia 15 mpaka 30 kwa kila chombo. Kwa hivyo tukiwa na vyombo 10, hao ni watu 300 wamekwenda kazi
Na pato kubwa la
na pato litapatikana. Kwa hivyo ikiwa kweli serikali za kaunti ziko tayari kuboresha na kubadilisha maisha ya wananchi wao, basi tuache kazi za public relation, tufanye kazi za kuonekana. Kazi za public relation ni zipi? Ni za kutengeza maboti kuwapa wavuvi ambayo hayazileti natija, ili kupigwe picha kuonekana wavuvi walipewa maboti, lakini maboti yenyewe hayaleti natija. Hizo ndio public relation. Lakini kama kweli tunataka kuleta tofauti, basi naomba serikali za kaunti ziweze kutengezea wavuvi maboti kulingana na maboti ya kwenda nje kumleta samaki.
kwa national government.
Pili, wapate na vifaa, wapate na mitambo, wapate na mitambo ya kuweza kuleta nini samaki kulingana na wakati. National government ambao ningependa kuiomba, kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na mimi nampongeza na nampigia makofi kwa sababu nguvu zake zote amezipeleka katika blue economy, na kama nilivyotangulia kusema. Lakini sasa wale aliowapa majukumu ya utendakazi ndio wanaomwangusha nani? Malengo ya serikali. Kwa sababu kama 20 billion zimekwisha within 10 years na hazijaleta tofauti, ni kumaanisha kwamba hakuna kitu kinafanyika. La mwisho ambalo ningeliomba katika serikali kuu, najua kuna mipango ya kuvunja hizi Coast Development Authority zitolewe, ili zile funds ambazo zilikuwa zikipewa yale mashirika zipewe serikali za kaunti. Mimi ningeomba serikali ifikirie mara mbili Coast Development Authority inatusaidia jamii ya pwani, na wakati wakiivunja ile funds ili wazipeleke kwa county, zile funds ambazo ziko hivi sasa hazitufikii. Je, wakiongezewa zitatufikia? Labda nina swali dogo tu mimi nataka kuuliza. Kutoka 2013 tuanze serikali za ugatuzi. Agriculture, Ministry of Agriculture and Fisheries ziko katika ugatuzi. Je, hizi pesa wanazochukua county government za kila mwaka za budget ya agriculture wanazalisha nini? Na ikiwa hawazalishi zenda wapi? Na hizi za fisheries hali kadhalika, ikiwa hatujaongeza project, hatujaongeza mapato, na kila mwaka tunatengeza budget ya fisheries, tunachukua pesa kutoka kwa national government zinakuja katika county government, hizi pesa zafanya nini? Zenda wapi?